Wanawake wanaougua nasuri katika kaunti ya Taita Taveta imeongezeka pakubwa ikilinganishwa na mwaka jana ambapo idadi hiyo ilikuwa chini ya wanawake 200. Na hii ni kulingana na data iliyotolewa na idara ya afya kaunti hiyo. Wataalam kutoka mashirika tofauti ya nasuri eneo la Pwani sasa wanafanya vikao vya kuhamasisha wafanyakazi wa afya na jamii kuhusu ugonjwa huo. Daktari Nashina Mohamed, mratibu na mtaalam wa nasuri kutoka hospitali ya Bomu Mombasa, anasema kwamba vikao vitaangazia jinsi ambavyo wahudumu wa afya wagonjwa na wagonjwa wanaweza kutambua dalili ili matibabu ya mapema kufanyika.
Ambao wako na shida kama hizi, unapata mama anatokwa na mikojo hivi bila yeye kujua, ama choo kubwa. Tunawahimiza wajitokeze kwa wingi ili waweze kubenefit kwa haya matibabu.
So we are here today offering a training to the healthcare workers on how to identify fistulas, how to screen them at the health facilities, and how to appropriately refer them to Bomu Hospital and affiliated sites so that they may be able to get the surgical treatment required.